Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Safi, kwa jina ni nani?
Jina kwa maarufu naitwa Ali Haji Madega.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports.
Umemsikia mzee hapa anavyojinasibu?
Haya ni maneno ya nini tu ya kujipa furaha. Katika timu hizi mbili hakuna timu iliyokuwa bora. Bora timu ligi za nyumbani tu. Tushashiriki mara ngapi na shia robo. Nikae niongee kwa upande wangu wa Simba Sports Club.
Ndio.
Simba Sports Club na walaumu sana viongozi wangu.
Kwa nini tena?
Na kuwalaumu viongozi kwa sababu ya upande wa kamati ya usajili. Sisi tulipiga hatua 3 kwenda mbele. Sasa hivi tumepiga hatua 10 kurudi nyuma. Unaona bwana? Kwa sababu Simba ilikuwa bora sana miaka 4 iliyopita na tulitegemea kama Simba itaendelea pale ilipoishia. Lakini Simba ya Babla ni Simba nyingine na Simba hii ni Simba nyingine. Unaelewa? Na hii kamati ya usajili kama itakuwa inaendelea, basi Mungu ataipeleka motoni.
Kwa nini? Mbona kuna wachezaji ambao wengine wana viwango pale?
Hakuna mchezaji mwenye kiwango.
Saido ana kiwango.
Kiwango ni yani katika usajili wa dirisha dogo ni Saido peke yake. Umeelewa? Sio sawa dogo wala nani yule mtu aliyomleta sawa dogo ni ataenda motoni. Si mimi naongea kama hiyo. Kwa sababu pale sisi tunakorogwa na timu, yani tunakorogwa na kamati ya usajili. Kamati ya usajili ndio inatumaliza sisi.
Lakini wamemleta Baleke anashinda.
Nasema hivi, Baleke anashinda sawa. Timu iliyokuwa ya Babla sawa bwana, ya kina Miquissone, ya kina nani wale nani walikuwa timu ni kamili zaidi kuliko hii sasa hivi. Sasa hivi tuna timu na mchezaji mmoja mmoja. Sasa sana wachezaji wa Yanga kuna mchezaji mmoja mmoja, hakuna timu ambayo kwa kamili.
Kuna mchezaji mmoja mmoja ukiwa anamaanisha.
Unachagua kama kucheza fulani, kama kucheza fulani, kwa sababu sisi unaona bwana, sisi tunacheza robo finali. Sawa, hatucheze finali. Kama Simba ishacheza finali miaka 4. Sawa? Nini robo? Sisi tulitarajia tuko hapa tunapokwenda hatutarajii tena tucheze robo. Tulitarajia tuende nini? Tucheze nusu au tucheze finali. Umeelewa bwana?
Mbona kwa unakata tamaa kati robo mnaenda, lakini
Tunakata tamaa wachezaji sio wale ambao tuliohitaji.
una imani kama unaenda nusu?
Kwenda nusu itokee ya Mungu.
Tokea Mungu.
Itokee ya Mungu.
Kwa nini unakuwa unakata tamaa mapema?
Sababu siwezi nimekata tamaa kutokana na wachezaji wangu, baadhi ya wachezaji, sio wote. Umeelewa? Baadhi ya wachezaji, hamna wachezaji.
Okay, tukirudi kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu Tanzania bara hiyo kwanza usiniambie hatuna ligi bora.
Hamna ligi bora. Kwa nini tena?
Hatuna ligi bora. Ligi bora kwa sababu kwanza timu zina walisi. Umeelewa? Mtu analisi, si marefari, si wachezaji, si mashabiki. Unaona bwana? Marefari wanatoa kama hii goli la Singida la juzi. Hebu niambie, pale kuna faulo gani? Utakuwaje na ligi bora kama ile? Kuna goli lina mtu anadaka au mtu anakatiwa nje ya penalty, mtu anafunika. Utaniambiaje kuna ligi bora? Mimi nashangaa hata TFF wanakuambia tuna ligi bora. Ligi bora kwa kigezo gani?
Lakini takwimu imetoka kwenye mtandao mkubwa Afrika ikisema ligi namba 5.
Upi? Hata wewe unaweza ukaandika. Hata mimi naweza nikaandika ligi bora namba 5. Basi hakuna ligi bora.
Kwa hiyo wapinzani wako wanachukua kombe sio kwenye ligi bora.
Upinzani wanachukua kutokana upepo pale unaposimama. Umeelewa? Kwa sababu watu wengi wanalalamika, oh, Yanga wananunua, Yanga wananunua. Yanga wanunui. Ila wale wanaochezesha kutoka ulisi kwa mababu zao. Sawa. Juzi kuna hiyo hiyo klabu hiyo hiyo unaosema ya Yanga Afrika hiyo. Sawa bwana. Walikuwa na ujiwa hapo. Akwambia mimi naamka nimekuta bendera ipo juu hapo. Unaona bwana? Hamna mpenzi wa Simba alokuta bendera ipo juu. Wewe ushawahi kuona nyumba ina mtoto anazaliwa kuna bendera ya Simba juu tangu miaka hiyo? Lakini ile ni timu ya nini? Timu ya ulisi. Ndio maana mimi nikakataa kuishabikia. Hata familia yangu ilikataa kuishabikia timu ile.
Unaona kunaambia
Siwezi kushangilia timu ya ulisi. Kwa hiyo ndio maana unakuta marefa wanacheza wanabolonga. TFF wenyewe kwenye nini pale kwenye nini? Hii kamati ya nini? Kamati ya kupanga marefa wanasema kamati ya nini? Unaona bwana?
Na vile vile ndio wale wale. Leo mtu anaharibu, kesho anampa huyu. Kesho anaharibu, kesho anampa huyu. Hebu angalia, Watanzania wengi leo wanapenda ligi ya Ulaya. Unaona? Mwambie Mtanzania yoyote mchukue akutajie kikosi cha Ulaya. Hata kutajia leo mchukue Mtanzania akukutajie kikosi cha timu ya Tanzania. Kama hajakutajia watano, waliobaki wote wameisha.
Sasa turudi hapo hapo kwenye kikosi cha timu ya Tanzania. Wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kutoitwa kwenye kikosi.
Mimi nimeshukuru sana.
Kwa nini?
Kwa sababu wachezaji wangu wapate pumzi. Wachezaji sio Mohamed, sio Shabalala na Kapombe. Tutawapaje uwezo wengine wacheze kuliko tukimng'ang'ania Kapombe na Shabalala? Kwa sababu hata Manula aliitwa kimakosa tu.
Kwa mtazamo wako
Sababu bado magokipa wapo wengi wazuri, akina Msheli, unaona bwana, kuna wale wa nini walikuwa bado hao wapumzishwe, kwa sababu kama Manula mazoezi yeye, timu za kirafiki yeye, kila kitu yeye, kwa hiyo akimwacha naye apumzike.
Manula, ni kweli hapo una mtazamo kutaka pia vipaji vingine vi perform au unaona kama wachezaji kutoka timu yako ya Simba Sports Club wanachoshwa?
Nasema hivi, timu ya Simba sawa, wachezaji kama Shomari Kapombe, Mzamiru, nani, yani wengi wale watu wazima wazima, umeelewana? Sio wale vijana. Wale wangepumzishwa, kuna vipaji vingine vinakuja nyuma. Kama hao wanaosema kina Mzizi, si kina nane, wapo wengi, vipaji vipo wengi. Kipaji sio Mohamed Hussein. Haya tufanye leo mpango, Mohamed Hussein kaumia. Taifa linaenda liendi?
Itakuwa liendelee.
Linatakiwa liendelee, kwa hiyo mpe nafasi mwingine ili taifa liende, hata wewe, kwa sababu kuna wazee walikuwa wanafanya kazi ya uandishi wa habari, wamestaafu, mpaka wewe leo kijana unafanyaje? Unaendeleza ile gurudumu. Je, wangekuwa wanang'ang'ania tu wale wazee, ingekuwaje?
Sawa. Wewe kikosi ambacho kimeitwa pale unakipa asilimia ngapi?
Akikosi mimi sikipi asilimia yoyote.
Lakini umekubaliana nacho.
Sijakubaliana nacho kwa sababu sisi tuna maandalizi ya zimamoto. TFF wenyewe wana nini maandalizi ya zimamoto. Umeelewa? Leo kocha unamwita apange kikosi. Kikosi kile kaita nani? Kikosi kile kakipanga Morocco. Yule kocha kaiona wapi timu? Au yule walimchukua kocha walimpeleka kwenye michezo gani hiyo akae jukwani ili aangalie timu, kwa sababu tumeona mechi ya Simba na nani wale na Uganda wale waliowafunga Simba goli moja. Kocha tulimuona kocha pale juu. Unaona bwana, alikuja kuangalia nani? Chama na Vili, je, kiwango chao kipoje ili niwaite kwenye timu ya taifa. Je, huyu kocha huyu alienda kwenye jukwaa gani au kwenye mechi gani? Mpaka leo akamuona aone wachezaji wale ili waite.
Faisal ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Faisal ni mchezaji. Unanielewa? Faisal ni mchezaji. Na ndio maana mpaka leo watu wanaenda anapiga magoti kumpigia Faisal. Mimi mwenyewe shabiki wa Simba Sports, lakini Faisal namkubali.
Kwa hiyo wale ambao wanalalamika Faisal hajacheza muda mrefu ameitwa kwenye timu ya taifa wanaambiaje?
Anaojua anajua tu. Wewe ukijua basikeli unajua tu. Unanielewa? Sio kwamba ukijua basikeli ukiacha miaka mitatu eti usijue uanze kujifunza tena. Wewe uongo. Kama yule kaitwa, mwache acheze, tutamuona atacheza. Ila sasa sisi wa Tanzania sawa, tunapenda vitu vya haraka sana, mteremko, umenielewa eh? Ila tu nachorudi nachohisi ujumbe huu uwafikie uongozi wa Simba Sports Club pale katika kamati ya usajili, wote wataenda motoni, wote wataenda motoni.
Wote wanaenda motoni. Hata alomleta Chama.
Nakwambia hivi, wale waliosajili mwaka huu, waliosajili mwaka huu, kwa sababu tuletei sisi mtu kama nani yule Kiombo, anaona bana, au tuletee nani?
Okay, mwaka huu.
Kati za wadogo sisi tunataka kwenda mechi ya kimataifa, unatuletea watu wapumbavu kama wale. Ila siku zote wanasemaje, anaokufa shabiki, sio kiongozi.
Okay.
Anaopata pressure ni shabiki, sio kiongozi. Kiongozi leo anakula matunda, anacheka, anafurahi.
Wana Simba wenzako unawaambiaje sasa mashabiki wenzako?
Mimi nawaambia na Simba wenzangu tulalamike na kamati ya usajili, tusilalamike na vitu vingine. Mo anatoa hela, kuna wale nini wale Mbet wanatoa hela, kuna Emirates wanatoa hela, umeelewa? Lakini watu wanafanya nini? Watu wanakula. Ina maana ile Mo, ile timu ya Mo na Babla, sawa, sio timu ya sasa hivi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.